السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu Waislamu, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu azza wa jal. Wasia huu ninatakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Katika kitabu chetu cha fiqhi tulikoma katika mlango ambao unazungumzia ar-radha'u, kunyonya kwa mtu au mtoto mdogo mpaka kijana ambaye anatakiwa yule ambaye anaishi naye katika mke wa mtu awe ni mharimu yake, anahitajika naye pia vile vile kunyonyeshwa. Lakini tukaona katika kunyonyeshwa kwake si kwamba labda pengine mtu mke huyo ndo atamkamatia ziwa amnyonyeshe kijana huyo, bal wataalamu wa fiqhi walisema ya kwamba mtu huyo atakamuliwa maziwa halafu apewe anywe mwenyewe. Leo insha Allahu subhanahu wa ta'ala tutakuja katika mlango ambao unazungumzia alhadana. Alhadana, hili ni neno la Kiarabu na maana ya neno hilo kwa lugha ya Kiarabu ni kwamba alwalayatu ni usimamizi baada ya wanandoa kuachana. Mara nyingi hutokea ugomvi mkubwa kati ya wanandoa hao. Mara nyingi mizozo inakuwa inatokezea, mume akafika pahala ya kupanic kutaka kwamba watoto wake wote apewe yeye, na kwa sababu amekasirika, ingawa hawawezi kabisa mwenyewe, lakini kufikia pahala akawadai, wakati mwingine mpaka kwa nguvu. Hatimaye ukaona watoto wanasambaratika, watoto wanateseka, ilhali ya kuwa wazazi wapo bado wako hai. Sasa alhadanatu unastahiki kwa nani hasa? Iwapo imetokezea shiqaqu bainahuma, mgongano, mzozano kati ya wanandoa wawili, Ulezi hasa, usimamizi hasa wa mtoto ambaye ni mdogo kabisa anatakiwa awe nao nani? Alhadanatu, neno alhadana maana yake ni alwalayatu, ni usimamizi na ushughulikiaji. Ala tifli, usimamizi huu kwa hakika uko juu ya mtoto, litarbiyatihi, kwa ajili ya kumlea mtoto huyo. Baba hawezi kabisa kabisa kumshughulikia mtoto mdogo kabisa, kumlea, kumkogesha, kumfanyaje, kumfundisha hata tabia, lugha, namna gani aseme, hawezi kabisa baba mtu. Hilo jambo kwa hakika analo mama mtu. Alhadanatu huwa alwalayatu ala tifli, ni usimamizi juu ya kumlea, kumsimamia mtoto, ala tarbiyatihi, juu ya kumlea mtoto huyo, wa tadbiri shuunihi, na hata kupangilia mambo yake, namna gani aweze kwenda chooni, anapofika chooni afanyeje. Ulezi huo kwa hakika unategemea kwa mtu ambaye ni mtaalamu, ni mwanamama. Tarbiyatu tifli ni kumlea mtoto fi marhalatin, katika daraja maalum, ma qabla dirasati. Hadana hii inakuwa kabla ya mwanzo kabisa mtoto hajaanza masomo. Bihadafi tanmiyatihi, kwa malengo kabisa. Hadana, neno hadana ni usimamizi wa mtoto katika kumlea kwake na kupangilia mambo yake katika marhala ya kabla ya kuanza kusoma mtoto huyo, bihadafi tanmiyatihi, kwa malengo ya kumkuza kwake mtoto huyo, jismiyan, kiwiliwili chake kwanza. Mtoto mdogo kwa hakika ana kazi ya kulea. Wale waume ambao wanashughulika na mambo hayo ndo wanaona kwamba kumbe wanawake wanapata kazi sana. Anatoka mwanamke na mtoto masafa marefu, anakwenda naye hospitali, mtoto anakohoa, homa taabani, baba mtu ana habari, pengine amekaa maskani, pengine anapirika zake, anatembea tu ovyo, pengine mwenyewe ameshughulika na mpira tu. Hukma mama mtu anashughulika na mtoto pahala pa dawa, mtoto kuwa na afya, amjue kwa nini, mbona sasa hivi amebadilika, mbona uso sasa hivi ushakuwa unakunjana, kuna mambo gani, mbona sasa hivi mwili sasa ushakuwa tayari unaanza mabakamaka. Mama mtu anagundua kuna jambo gani hasa, yeye ndo anatakiwa kumlea mtoto huyo. Bihadafi tanmiyatihi, kwa malengo ya kumkuza mtoto huyo jismiyan, kwanza kiwiliwili chake. Usiona kwamba anahuika, ni kwamba mama amefanya kazi kubwa mno. Baba kazi hiyo haiwezi kabisa, anapuuza kabisa kabisa. Mtoto akianza dalili tu za kuharisha, basi mwanamama anajua kwamba hapa kinyesi hichi cha namna gani, mbona kimekuja rangi kijani? Mama anajua kwamba huyu amepata kitu kadhaa, pengine amepita mtu ambaye amefanya uchafu wa zinaa, akapata jasho lake lile, joto lake lile, mtoto akadhurika. Basi mama mtu hayo yote anakuwa anagundua wa akliyan, na hata kiakili, akimwona kwamba mtoto wake anaanza kumpa baadhi ya vitu, sema hichi kitu gani hichi, anamwangalia kwamba mtoto huyu akili yake ipo katika masomo, katika uandishi. Basi anamtazama mama mtu, mtoto yukoje kiakili. Basi yeye ambaye anamlea taratibu kabisa, anamfundisha coaching za kuweza namna gani kuweza kuinua mtu akili yake, wasihiyan fihi, na hata kiafya. Basi mama mtu anakuwa ndo mwenye kazi hiyo. Hilo ndiyo maana ya neno hadana. Tayib, falhadanatu aula biman. Sasa mambo hayo tuliyokuta kwenye neno hilo moja, hasa anastahiki kushughulika nalo nani, katika baba au mama? Alhadanatu bitifli aula biltifli, hakika bora zaidi kwa mtoto mdogo kabisa kuweza kulelewa, ummuhu, ni yule mama yake. Baba mtu kwa hakika Hata kwa mkogesha kwake ile ashatoa kinyesi, baba mtu anaona tabu kabisa kabisa kumsafisha mwanawe. Mwanawe binafsi mwenyewe anashindwa kabisa kumsafisha mtoto wake, au pengine analia ile kumsaidia mke wake nyumbani hawezi, anaona anapigwa makelele, anatoka kabisa nyumbani kama kupumzika, anaenda kupumzika msikitini au kwa jamaa yake. Hakadha ndivyo tulivyo sisi wanaume wengi, hususan ikiwa tumekosa mafunzo ya mjumbe Mwenyezi Mungu, hususan ikiwa tumekosa hapo, ama kwa hakika tunakuwa wanateseka sana wanawake hawa. Utamkuta mtoto mdogo kabisa kazeeka, mdogo kabisa mwenye hali yake kazeeka, kwa sababu ya kwamba hana msaada kwa mume, hasaidii na lolote kabisa kwa upande wa malezi. Kwa hivyo al-aula bitifli, mtu ambaye anastahiki zaidi kumlea mtoto hata kama mtaachana, mwanche kwanza mtoto, ummuhu, mama yake ndio ambaye anastahiki zaidi kumlea mtoto huyo. Malam tunkah, mama ambaye wakati ambapo hajaolewa bado, basi anahitajika kwanza, kama mshaachana, mwachie amlee mtoto kwanza. Naam. Malam tunkahu, wakati ambapo mama huyo hajaolewa, na yaliwahi kutokea hayo wakati wa mtume mwenyewe, baada ya watu kugongana kidogo, basi anna mra'atan qalat, mmoja katika wanawake alisema kumwambia mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna ibni hadha, mwanangu huyu, kana batni lahu wi'aan, kwa hakika tumbo langu ilikuwa ndio chombo chake ambacho anaishi ndani ya tumbo langu, naumia sana mume, kwa kuwa tushaachana tushakirana, pakanishikilia kabisa, mtoto lazima mchukue yeye. Inna ibni hadha, mimi nakwambia mtoto wangu huyu, kanat batni, lilikuwa tumbo langu, lahu, kwa mwanangu huyu, wi'aun, ndiyo chombo ambacho anaweza kujihifadhia mwanangu huyu. Wa hijri lahu hawaun, na mapaja yangu ndiyo sehemu ya kuweza kuogelea, hakuna sehemu nyingine. Sikumuona baba mtu mimi akaja hapa akakaa kitako akamlea mwanawe, akatiwa kinyesi pale, akatiwa mkojo pale, sikumuona kabisa. Hayo yote yalikuwa yanatokea kwenye mapaja yangu mimi, inakuwaje leo kunilazimisha kwamba achukue mwanawe? Sikubali mimi bwana. Ya Rasulullah, mmekuja kwako untolee ufafanuzi wa jambo hili. Wathadi lahu saqaun, na maziwa yangu, machuchu yangu mimi kwa mtoto wangu huyu ilikuwa ndiyo cha kinywaji chake, hakuna kinywaji chingine. Mbona hakuinuka mwanamume akasema kwamba nakunyonyesha mwanangu? Hakuinuka hata siku moja. Wazaama abuhu, na amedai baba yake, annahu, kwamba yeye yanzi'uhu an minni, atamchukua kutoka kwangu mimi kwa nguvu, atamtoa kwangu mimi kwa nguvu, akaishi naye. Hili jambo kwa hakika mimi sijakubaliana nalo, kwa sababu nawajua wanaume hawana malezi kihivo. Wanaume hamjui kwamba mtoto huyu akishakuwa tayari anahema uhemaji ambao sio kawaida, yeye hajui kabisa, ataona ni jambo la kawaida tu. Basi abuhu, baba mtu yeye, zaama annahu, amedai kwamba yanzi'uhu minni, atamuondoa kwangu mimi kwa nguvu, atamchukua kwa nguvu kabisa bila mimi mwenyewe kuridhika. Faqala, Mtume akasema kumwambia mama huyo, anti, poa mama, wewe kwa hakika ahaqu bihi, unastahiki zaidi kwa mtoto huyo, wacha habari za mume. Ma lam tunkihi, kwa muda ambao hujaolewa bado, ishi naye kwanza mtoto wako. Mume huyu hana falsafa ya kuweza kumlea mtoto huyo, basi nakupa ruhusa, kaa naye. Basi al-aula bitifli, jambo la stahiki zaidi kumlea mtoto ummuhu, mama yake. Kwa hiyo na sisi iwapo itatokea bahati mbaya ya kugongana na haki zetu, Isiwe tena kwa lazima kupelekana mapolisi mahakamani kwamba mimi ninahitaji watoto wangu, ikawa ugomvi, aibu mtaani. Hapana. Al-aula bitifli ummuhu, mtu ambaye anastahiki zaidi kumlea mtoto ni yule mama yake. Ma lam tunkah, muda ambao mama huyo hajaolewa bado. Thumma alkhalatu, ikisha baada ya kuwa ashaolewa kabisa, anaweza kumchukua shangazi yake. Mtu anaweza kumpeleka mtoto huyo kwa shangazi yake. Thumma alabu, ikisha daraja ikifikia, hakuna wasiwasi, mtoto atamtafuta baba yake popote pale alipo, atamhitaji, atakuja tu baadaye. Haraka za nini? Unajitia haraka wala malezi unayo. Thumma alabu, ikisha baadaye hapo atamchukua baba mtoto huyo. Thumma yuayinu alhakimu, ikisha baada ya hapo atatoa bayana hakimu wa mji au hakimu wa nchi, ikiwa ni qadhi, ikiwa ni nani, min alqarabati, katika wale ambao watu wa karibu. Man raa, ikiwa hao wote kwa hakika hawapo, atatazama hakimu min alqarabati, katika ile familia yake ya karibu mtoto huyo. Man raa, lakini yule ambaye atamuona hakim kwa mtazamo wake wa kidini, fihi, atakapoona kwa katika familia hiyo kuhusu mtoto huyo salahan, akimwona kwamba katika watu wa karibu wa familia yake yuko ambaye mwenye mwelekeo wa dini, huyo ndiye ambaye anastahiki kabisa kumpeleka mtoto huyo kwake, kwa sababu ni dhamana kubwa. Akipotea ni kwamba atakuja kuulizwa mbele Allahu azza wa jalla, kwa nini ukapoteza amana yake huyu? Kwa nini ukapoteza malengo ya mtoto huyu? Kwa nini ukamchafulia mambo yake ya dini huyu? Kwa nini ukumsomesha huyu? Kwa nini kadhaa kadhaa, masala tele, masala chungu nzima. Kwa hivyo angalie kabisa hakim, nani katika watu ambao wanaweza kumlea mtoto huyu akiwa na akhlaki za kidini. Wa baada bulughi sinni istiqlal, na baada ya mtoto kufikia umri ambao wa kutulia sasa, ashakuwa makini kabisa, ashajiweza mwenyewe, yukhayyaru, ashakuwa tayari mwenyewe, anapambanua, ana akili kidogo, atakhiarishwa mtoto. Yukhayyaru sabiyu, hapo sasa baada ya kuwa ashajiweza sasa, ashakuwa mwenyewe anajiweza baadhi ya mambo, atakhiarishwa sasa mtoto baina abihi, kati ya kwenda kuishi kwa baba yake, wa ummihi, na kati ya kwenda kuishi kwa mama yake. Atakhiarishwa, wapi unapenda kuishi, kwa mama yako au kwa baba yako? Tayib, fa in lam yujad, ikiwa hakupatikana wa kumlea katika baba au mama au katika jamaa wa karibu, au mama tayari ashaolewa na mume pengine hataki kabisa kabisa alimuoa, hataki watoto ambao si wa kwake, basi fa in lam yujad, ikiwa hakupatikana kabisa ambaye wa kumlea mtoto huo, akfalahu, atamchukua mtoto huo na kumdhamini na kumlea, man kana lahu, yule ambaye kwa mtoto huyo, fi kafalati, iwapo atamchukua mtoto huo katika dhamana yake, maslahatun, kuna maslahi, kuna faida ambayo itapatikana mle, sio faida ambayo itakuwa ni ya kihuni, mtoto akitoka pale ni muhuni kabisa. Hapana, watoto kwa hakika saufa tusaluna anhum, mtakuja kuulizwa. Kwa hivyo amtafutie mtu mtoto wake yule ambaye atamlea malezi yaliyokuwa mazuri, na anapokosa mtoto malezi yaliyokuwa mazuri kabisa, akipelekwa sehemu ambayo mbaya, anaweza kuja kumkataa hata mama yake akamwambia, mimi wewe si mama yangu na utanikoma na ninakuhama kabisa hapa, na ashatokea hayo.
Mwanamwari mzima kabisa kabisa anamtamkia mama yake, we huchi, kazi kazi mashungi tu, kazi manikabu tu, kila kitu, kila siku makurani tu, mimi sipendi mambo hayo. Anahama kabisa kabisa shamba, anakuja mjini hapa. Mwanamwari mzima anategemea baadaye mama yake amfanyie ndoa. Kwa nini yametokea hayo? Kwa sababu malezi yamekosekana kwa upande wa baba na kwa upande wa bibi. Wa upande wa baba malezi yamekosekana, anapewa kichwa kabisa, akielekezwa na mama yake mambo ya dini, anakimbilia kwa baba mtu, baba mtu anamweka kwa bibi yake, hatimaye mtoto anaharibika. Hayo kwa hakika tunayakuta, mwisho nimeyakuta juzi, mama mtu analalamikia kuhusu mwanawe mwari, anamwambia mimi nataka unachie uhuru wangu, na nakwambia hupati mtoto mwingine mwanamke zaidi yangu mimi, utazama gana dume tu utajitambua mwenyewe, na mimi ndo kabisa nakuondoka, nahama hapa kabisa, nikuone mambo yako hayo kila saa mashungi, Qur'ani kitu gani? Basi kwa hakika mtu fa illam yujad, ikiwa hakupatikana mlezi ambaye atamlea malezi ya kheri, akfalahu man, atamlea mtoto huyo, kana lahu fi kafalatihi maslaha, lazima mpeleke katika sehemu ambayo mtoto atapata maslahi. Sio nampeleka mtoto kule kuna keram, kule ma TV, kuna wasanii kule wanakata, wanademka uwanjani kabisa, kike kiume anaona mtoto yale, baadaye na yeye siku mbili tatu anaigiza, utamuona kabisa majiani anademka uwanjani kabisa, anakwenda kama anavyokwenda wasanii, nyimbo zote mtoto anazijua kabisa, akaenda skuli hafahamu madrasa ndo kabisa. Tayib. Wa amma tuangalie faida kidogo ambazo ilitokea migongano kidogo kwa upande masahaba kuhusu al-khala au la baada al-ummi, kwamba shangazi ni bora zaidi baada ya mama. Hadithi ya Al-Barra ibn Azib fi sahihaini. Tuchukue kidogo maneno ya Al-Barra ambayo yako katika vitabu viwili. Anna ibnata Hamza, ya kwamba mtoto wa Hamza mwenyewe, ikhtasama fiha Aliyun, Ali waligombana kabisa kuhusu mtoto huyo, mtoto wa Hamza. Wa Jafarun, na Jafar waligombana naye Ali, wa Zaidun, na Zaid aligombana naye. Faqala Ali, Ali akasema ana ahaqu biha, mimi mtoto huyu nastahiki zaidi kumlea kuliko wewe Jafar, kuliko wewe Zaid, mimi ninastahiki zaidi. Hiya ibnatu ammi, kwa sababu huyu ni mtoto wa ami yangu, mimi ninastahiki zaidi kumlea. Waqala Jafar, na Jafar na yeye wote ni masahaba, akasema binti ammi, naye pia mimi ni mtoto ami yangu. Wa khalatuha tahti, na shangazi yake yuko chini yangu mimi, yuko katika mamlaka yangu. Waqala Zaidun, Zaid naye akasema ibnatu akhi, huyo ni mtoto wa kakaangu mimi kabisa. Faqada biha, basi mtume akaamua. Faqada biha Rasulullahi, mtume akaamua kwa mtoto huo, likhalatiha, kumpa shangazi yake kabisa. Waqala, na akasema, akamwambia masahaba walikuwa wanagombana pale, alkhalatu bimanzilati lummi, shangazi yuko katika daraja ya mama. Kwa hivyo mchukue wewe Jafaru, mchukue nenda naye. Ilibidi pale Ali akose kabisa na Zaidu amkose mtoto huyo. Kuhusu kuhiarishwa mtoto kati ya baba yake baada ya kuwa tayari ashakuwa na umri sasa wa kuweza kujiweza kidogo mwenyewe.
Hayo yote kwa hakika yanazungumzwa, kila lilozungumzwa huko nyuma basi linazungumzwa kwa dalili yake. Miongoni mwa hizo At-Tirmidhi amesema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma za Allah zimwendee na amani pia, khayyara ghulaman, alimkhiyarisha mtoto kabisa, baina abihi wa ummihi, kati ya kwenda kwa baba yake au kwa mama yake, wapi anapenda mwenyewe. Na mtoto binafsi ataangalia, anaangalia lugha za baba zikoje, na anaangalia tabia za baba zikoje, na anaangalia lugha za mama na tabia za mama zikoje. Anachagua kule anakoona kwamba huku kuna lugha ambazo ni nzuri. Na wengine ikiwa sehemu ambayo anaelekezwa katika mambo ya dini, anakimbia kabisa mtoto. Tayib, tuingia katika mlango mwingine ambao huu utakuwa unazungumzia al-bai'u, masala ya kuuza na kununua katika sheria hii ya dini. Kitabu al-bai'i, sehemu iliyokusanya mambo ya kuuza na kununua. Al-mu'tabaru fihi, kinachozingatiwa katika mambo ya kuuza na kununua, bei mnapouziana kitu, kinachozingatiwa zaidi mujarradu taradhi, ni ile kuridhiana watu moja kwa moja pale, kila mmoja katika muuzaji na mnunuaji aridhike katika lile ambalo anafanyiwa na mwenzake. Mnunuzi aridhike kabisa na muuzaji aridhike. Mara nyingi kwa hakika anaumia yule mnunuaji, na wakati mwingine upande mwingine anaumia yule muuzaji. Ila mradi kwa hakika kila mmoja katika hawa asimdhuru mwenzake. Mfano, wanaweza kwenda watu wachuuzi baharini kule madauni wakanunua samaki kwa bei takhfifu kabisa, bei nyepesi kabisa. Akija mitaani huku anakula kiapo kabisa na kusema kwamba samaki huyu mimi nimempata kwa bei ghali sana, samaki anunuliki, kumbe kule kampata bure. Wengine anagaiwa mtu mtu, lakini akishafika huku bwana viapo vingi halafu yani kwa hakika anasumbua wenzake, anatesa wenzake, mtu uchungu shida anakuwa ndo hivyo hivyo anachukua tu, lakini kwa hakika hakuridhika mtu vizuri kabisa kabisa. Au mwingine anapangiwa mafungu ya tungule pale, zile ambazo ni nzuri zinawekwa juu, ikiwa ni mbovu kidogo kule kubovu kunaelekezwa chini. Limradi akifika nyumbani kabisa mtu anakasirika, anagomba kabisa kabisa, hakuridhika kwa kitendo alichofanyiwa. Kwa hivyo almu'tabaru fihi, mazingatio, kinachozingatiwa katika masala ya kuuza na kununua, mujarradu taradhi, na ile umoja kwa moja ya watu wote wawili kuweza kuridhiana, kila mmoja katika mnunuzi na muuzaji waweze kuridhika katika kile ambacho wanauza na kununua. Walau biisharatin, hata kama kwa ishara fulani kuashiria, man qadara ala nutqi, kwa yule ambaye ana uwezo wa kutamka, hata kama ataashiria kwamba mimi kwa hilo nimeridhika, hata kama ataashiria hivyo. Wala yajuzu, na wala haifai kabisa kabisa, bai'ul khamri, kuuza vitu ambavyo vinalewesha, vinaondoa akili ya mwanadamu kumpeleka pahala pengine akawa hana ubinadamu tena, akawa sasa anapita majiani yakiropokwa tu, anavua nguo kabisa mbele ya kadamu nasi, unamharibu akili mtu.
Kuuza vitu kama hivyo kwa hakika la yajuzu, haifai kabisa. Na kwa kuwa haifai, hata kile unachokipata pia hakifai vile vile. Hatimaye watu biashara zao ni ulevi kabisa. Hatimaye watu biashara zao ni mirungi, biashara zao ni bangi, tena zina watu wakubwa biashara hizo ambazo zinatembezwa mitaani kuharibiwa vijana wetu, kuharibiwa watoto wetu wa kike. Basi wala yajuzu bai'ul khamri, wala haifai kabisa kabisa kuuza ulevi, wal maitati, na kitu kilichokufa, mnyama ambaye tayari ashakufa, hairuhusiki kabisa kabisa tena wewe kwenda kumchinja, halafu ukaona kwamba watu mjini ni wapumbavu sana, peleka buchani hiyo mjini. Gombe tayari ishakufa, basi linachinjwa kabisa kabisa, hatimaye linaenda kuwekwa kwenye freezer mapema asubuhi saa 10 usiku linatolewa shamba kabisa, linaletwa mjini huku kuuza sokoni au kwenye mabucha mle, tena kwa bei rahisi, mtu ananunua halafu anakuja kuwauzia Waislamu ndani ya bucha. Haya kwa hakika anatokea sana kabisa, watu washenzi sana kabisa. Watu kazi yao ni kupeleka mkono kinywani pasina kuangalia kwamba hili ni halal, hili ni haram, hili limezungumzwaje kisheria, ili mradi mtu apate tu, apate tu. Basi kwa hakika wal maitati, hususan hawa watu ambao wanauza kwenye supu hawa na kwenye mabucha, basi utazikuta nyama kidogo haziko makini, na wakati mwingine mnyama tayari ashakufa, ashaoza, ananuka sasa hivi, basi bado mtu anachukua anaenda kuuza kabisa, kuwauzia wanadamu. Basi walmaitati, na kuuza mnyama ambaye tayari ashakufa, walkhinziri, na kuuza nguruwe. Hilo jambo kwa hakika kwenye sheria hii ya dini ni marufuku kabisa, halifai. Wal asnami, na kuuza masanamu, kuuza au kununua yale masanamu, hilo jambo kwa hakika kwenye sheria hii ya dini halifai kabisa kabisa. Pita utembee kwenye majumba ya Waislamu, yani Mwenyezi Mungu amemruzuku mtu mtoto, basi haoni kitu cha kwenda kumtafutia yeye ila mtafutie sanamu, ikiwa ni la mbwa au lina mtu, atamwekea pale, ndo ucheza wake ule achezee mwenyewe. Basi kwa hakika walasnami, na kuuza masanamu, walkalbi, na hata mbwa pia vile vile haifai kabisa kuuza mbwa au kununua mbwa. Labda almuallama, yule ambaye amefundishwa, anajua kabisa kufundishwa, amefundishwa mambo kadhaa, akitumwa pahala anakwenda akifanya hivi kwa ajili ya kitu hichi, basi huyo naam, labda hapo kwa ajili ya faida. Lakini mbwa kama mbwa, basi ala yajuzu bai'ul kalbi, haifai kabisa kabisa kuuza mbwa. Wasannur, na sannur, sannur ni nini? Asannur ni katika jamii ya wanyama ambao wenye makucha makali kama vile simba, kama vile chui, kama vile paka, kama vile ngawa. Hawa nao pia vile vile hairuhusiki kabisa kabisa kuweza kununua au kuuza wanyama wa namna kama hiyo. Wadamu, na kuuza damu, na kuuza damu, hilo jambo kwa hakika halifai katika sheria hii ya dini. Hakuna kabisa kabisa watu kuuziana damu. Wa amma kaunuhu la yajuzu bai'u al-khamri wal maitati wal khinzir wal asnami, ni kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno ambayo ameyapokea Jabir fi sahihaini, annahu sami'a an-nabiy sami'a sallallahu alaihi wasallam, Alimsikia Jabiri Mtume akisema, inna Allaha, hakika ya Allahu yeye, harama bai'a al-khamri, ameharamisha kabisa kabisa kuuza ulevi, kwa sababu rijsun min amali shaitani, ni uchafu tena ni kazi ya shaitani. Angalia mtu anapokunywa ule ulevi anakuwaje. Walmaitati, na Allah ameharamisha kuuza mnyama aliyekufa, ukamweka buchani, unajua kabisa unawapa wenzako mzoga, unajua hilo. Walkhinzir, na pia vile vile kuuza nguruwe, walasnami, na kuuza masanamu. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa al-Imam Bukhari. Na kuhusiana na bai'u al-kalbi wasanur, Mtume sallallahu alayhi wasallam naha, amekataza kabisa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an thamanil kalbi, ile thamani ya mbwa amekataza kabisa Mtume. Kwa hivyo wadami, na kuuza damu haifai kabisa kabisa, mwenzako unamuuzia damu. Wa asabu alfahli, na pia vile vile kuuza asabu alfahli. Asabu alfahli ni nini? Asabu alfahli maana yake ni kwamba wewe una ng'ombe wa kike, mwenzako ana ng'ombe dume, na sasa ng'ombe wako ashahitaji sasa kupata ujauzito, kupata mwenziwe, unataka kumbebesha ujauzito. Kile kitendo cha kubebesha ujauzito na ng'ombe dume, wewe ukasema kwamba nitakuuzia mimi ya manake yale maji ambayo anatoa yule ng'ombe dume, haya mimi ninakuuzia, hiyo ndiyo asabu alfahli. Hilo jambo pia mjumbe Mwenyezi Mungu amelipiga kabisa marufuku, halipo, kwamba ninakuwazima dume huyu kwa kiasi fulani cha pesa, au ninakuwazima jogoo huyu kwa kiasi fulani cha pesa. Hilo jambo katika sheria hii ni kwamba jambo ambalo halipo. Tayib, wa kullu haramin, na yote hayo ni haramun. Yote hayo kwa hakika yamepigwa block, yamezuiliwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani yake kuna madhara yatapatikana kwa mmoja katika wawili. Wa fadlul ma'i, na ziada ya maji, yani palikuwa na maji pahala, halafu wewe ukenda ukawazuia pahala hapo watu wasipate maji, au pengine wale ambao wana wanyama wao wasijakaleta wanyama wao pale, liannahu, kwa sababu idha manaa fadla almai, atakapozuia mtu ile sehemu ambayo wanapata watu maji, maana yake ni kwamba huenda albadwi, mtu wa shamba pengine mathalan, idha jau, watakapokuja na wanyama wao katika sehemu ambayo pana maji pale, pana kisima pale, wewe ukawazuia, au pana mto ukasema kwamba uzuie, uzingirishe uzio wasipate watu, hilo jambo kwa hakika pia mjumbe wa Mwenyezi Mungu amelikataza, ni kwamba halipo. Kwa nini unawazuilia wenzako maji? Tayib. Wama fihi ghararun, na hata ile biashara ambayo ndani yake mtakuwa na udanganyifu, yani unamuuzia mwenzako biashara ambayo ndani yake kuna ubabaishaji, hapo pia vile vile ni haramu kabisa biashara kama hiyo kuweza kumuuzia mwenzako, na ndo zimejaa biashara kama hizo. Kasamaki, kama vile samaki, mtu kumuuzia samaki, lakini samaki huyo yuko wapi? Fil mai, yuko baharini, bado unamuuzia samaki. Mimi bana nakuuzia samaki aina fulani pahala fulani baharini kule.
Huu kwa hakika ni udanganyifu, ni samaki ambaye hajulikani alipo. Wa hablul habla, na kumuuzia mtu mtoto wa ngamia au mtoto wa mbuzi au mtoto wa ng'ombe au mtoto wa kondoo au mtoto pia vile vile wa kuku. Mtoto huyu wa ng'ombe au mbuzi au kondoo au ngamia au farasi yuko wapi? Yuko kwenye tumbo la mama yake, hajazaliwa bado. Unamuuzia, mimi huyu nakuuzia kwa kiasi kadhaa. Hajajulikana kwamba mnyama huyo, mtoto huyo atakuja pengine na kilema, atakuja ashakufa, atakuja yukoje. Wewe unamuuzia mtu kabisa. Mjumbe Mwenyezi Mungu jambo hilo akalipiga marufuku kwamba hakuna ruhusa hiyo, na hayo yote kwa hakika yalikuwepo wakati wa jahiliya huko Makureshi, Waarabu wakiuziana biashara kama hizo. Anauziwa mtu mimba, mnyama na mimba, basi mtu anauziwa pale pale, na pengine huyo atakayezaliwa mpaka awe na ujauzito tena azae mnyama mwingine, huyo watatu ndo anakuja kuuziwa yeye mtu, na anakubali mtu kutokana na ujinga aliokuwa nao kabla sheria ya Mwenyezi Mungu haijaja. Ilipokuja sheria hii, mjumbe wa Mwenyezi Mungu akayaona, akayapiga marufuku, kwa sababu watu walikuwa wananyang'anya sana, wananyang'anya sana. Baada ya kuja Muhammad ndo watu wakastaarabika. Tayib. Walmunabadha, na neno almunabadha, biashara ya almunabadha. Almunabadha ni kitu gani? Almunabadha huwa ni huku an yanbudha rajulu, ni kutupa kabisa mtu, ila rajuli, kumtupia mwenzake, thawbahu, nguo yake kabisa, anamtupia mtu nguo. Wayakunu dhalika, na kuna kuwa huko katika kutupiana, bainahuma, kati ya wawili hao, bighairi nadharin, kabla pasina kuitazama nguo ile ikoje, nimeipenda mimi au sikuipenda. Yani anatupiwa mtu nguo pasina kuiangalia, wala taradhin, wala kuridhika mwenyewe nguo ile, pengine labda ameipenda haina viraka, nguo ile ni nzima au mbovu kabisa, anarembelewa mtu, chukua nguo hiyo, anauziwa kwa kiasi kadhaa. Hiyo huitwa bei, huitwa biashara almunabadha, biashara ya kurembeleana nguo au kitu ambacho hujakiona ndani yake uhalisia wake, wala hukuridhika nacho, unaambiwa toa pesa. Biashara hizo zote kwa hakika zilikuwa kwa upande wa Arabu huko. Walmulamasa, na biashara almulamasa, yani ni kwamba mtu kuweza kugusa ile nguo, yani zimepangwa nguo hapo, utakayogusa au pengine bidhaa zozote zile za vyakula, kitu gani, ukigusa tu kwamba unatoa bei ya nguo ile pasina kuifungua kuiangalia. Ukishagusa tu ni kwamba wewe unatoa pesa na unachukua nguo hiyo. Wama fi dhar'i, na yale ambayo yamo katika dhar'i. Maana yake ni nini? Yale ambayo yako katika dhar'i, yani maziwa. Anakwambia mimi nakuuzia maziwa haya ambayo yako kwenye kile kiwele cha ule mbuzi au ng'ombe au kondoo au ngamia. Anakuuzia mtu kiwele kile, maziwa yake yale yamevimba, anaona mtu ametuna kabisa, anakwambia nakuuzia yaliyomo, pengine ndo maumbile yake tu, ukikamua hamna lolote. Hilo lolo pia biashara kama hiyo mjumbe Mwenyezi Mungu ameikataza kabisa kabisa. Walabidu wama fi dhar'i, Na yale ambayo yako katika dhar'i, katika sehemu hii kuna namna mbili. Namna ya kwanza, an yabia al-labanu fi ad-dar'i, ni mtu kuyauza maziwa ambao bado yako kwenye kile kiwele cha ule mnyama mwenyewe, hayatolewa bado, maa alhayawani, lakini anayauza maziwa haya pamoja na yule mnyama mwenyewe, tabi'an lahu, mnyama huyu au maziwa hayo yakiwa namfuata huyu mnyama, inda albay'i, wakati wa kuuzwa kwake mnyama huyo. Sura kama hii basi, ikiwa anauzwa mnyama na yale maziwa, pengine mtu amevutika kabisa kabisa, hayauzi maziwa matupu na mnyama mwenyewe, na mtu kavutika, basi kwa namna kama hii maziwa kama haya, basi wanachuoni wakajuzisha kwamba inafaa. Namna ya pili, an yabia laban, ni mtu kuyauza maziwa. Pengine ameambiwa huyu ng'ombe ni ng'ombe maziwa kabisa, na akimwangalia ni ng'ombe maziwa kweli, na akiangalia kile kiwele chake anaonyesha kweli kabisa. An yabia laban, ni mtu kuuza maziwa fi dhar'i, akiwa yamo kwenye kile kiwele chake, munfaridan, lakini akiwa yamepekeka kabisa, anil hayawani, na mnyama mwenyewe. Namna kama hii ndiyo ambayo inazungumzwa hapa. Wama fi dhar'i, na yale ambayo yako maziwa ambayo yako kwenye kiwele chake, hayamfuati mnyama mwenyewe, hauzi na mnyama mwenyewe, yanauzwa maziwa peke yake kabisa na hayatolewa bado. Uuzaji kama huo pia ni haramu kabisa kabisa kwenye sheria ya dini. Walabidu alabiku, na kuweza kumuuza mtumwa ambaye alabiku. Alabiku ni nini? Maana yake ni kwamba amekimbia kwa mfalme wake, amekimbia kwa bwana wake mtumwa huyo pasina tatizo lolote lile ambalo labda linamsaikia yeye akimbie kwa mtumwa wake, na akawa kabisa akakimbia kumtii mtumwa wake huyu kabisa kabisa, haifai kabisa kumnunua mtumwa wa namna kama hiyo. Wal abidu labiku, na kuuza mtumwa ambaye anamkimbia bwana wake pasina kosa lolote lile, ni basi tu hataki kumtumikia mtumwa kama huyu. Ikiwa ni wakati wa watumwa pametokezea vita vya Uislamu na makafiri vya kisheria kabisa kabisa, pakapatikana mateka, wale wanakuwa ni watumwa kabisa kabisa. Basi ikatokea akapatikana mtumwa akawa anataka anunuliwe, lakini amekimbia kwa bwana wake. Mtumwa kama huyu kabisa haifai kabisa kumnunua. Walmaghanimu, na hata ngawira zinapotokea haifai kabisa kununua, hata tukusama, mpaka zigawiwe, kila mmoja apewe chake, auze cha kwake mtu, asiuze cha mwenzake. Wathamaru, na kuweza kuuza matunda, hata yasliha, mpaka yafikie uwezo wake wa kupea. Hairuhusi kabisa kabisa kuuza matunda ambayo hayapea bado. Biashara hizi ndizo ambazo zilizotapakaa mjini na mashamba, bali mashamba mara nyingi wanakuwa wanachimba mashimo kabisa, ikiwa ni ndizi wanachimba mashimo halafu wanapiga moto kabisa, ili zikifika mjini zionekanike kwamba hizi tayari karibuni kuiva. Kumbe ni ubabaishaji, ni ujanja tu mtupu kabisa. Chukua mapayasi kwa hakika anachuma machanga kabisa, ukiliona limeiva ndani limeoza kabisa, ili mradi kwa hakika maembe, ukija machungwa ndio hivyo hivyo. Basi kwa hakika wathamaru, na kuuza matunda, hata yasliha, mpaka yawe safi, yafikie sehemu ya kupea. Mnunuzi atakuwa anapata madhara, lakini wewe muuzaji utakuwa unapata madhara makubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Atakuachia. Kwa nini ukawauzia wenzako biashara za ubabaishaji namna kama hii?
Ukiyapiga mafenesi moto kabisa, ukiyapiga ndizi moto au maembe moto, ni kwamba wewe unajipalilia moto mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasubiri kwanza, au yasubiri mpaka yapee matunda, ndo kwani una haraka nini? Wasufu, na kuweza pia kuuza manyoa fi dhahri, manyoya ya mnyama yale, basi yale pia ni kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amekataza. Pengine watu wanataka wanunue, yonda akatengeneze nywele za bandia, haruhusiki kabisa kabisa. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuendelea wiki ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.